Kiuchumi, kijamii, kiteknolojia na kadhalika. Kwa hiyo kwenye mabadiliko ya kijamii tumeshuhudia kushuka kwa maadili na baadhi ya vitendo ambavyo si utamaduni wa Mtanzania. Vitendo hivyo vimekuwa vikitishia utamaduni wetu pamoja na mustakabali wa taifa letu na kuhatarisha pia ustawi wa watu wetu pamoja na kutukwamisha katika baadhi ya mipango ya kitaifa, mipango ya kijamii na hata mipango ya kifamilia. Kwa hiyo kutia mkazo katika kuhakikisha familia, kanisa na kila mtu anayehusika katika makuzi ya watoto kwamba anaifanya kazi hiyo kwa uadilifu na uangalifu zaidi ni kitu cha muhimu ili tuweze kukiokoa kizazi chetu ambacho tunahitaji kiwe na weledi mkubwa zaidi kuliko sisi, ili waweze kwanza kujimudu wenyewe, alafu pili kuilinda nchi yetu, na tatu kuiletea nchi yetu maendeleo ambayo yatafanya taifa hili liwe ni sehemu nzuri ya kuishi na rasilimali zetu za taifa ziendelee kuwa rasilimali za taifa zikiwa zinasimamia na Watanzania ambao ndio watoto wetu kwa sasa.
Mwisho, ujumbe wako kwa watoto ni upi?
Kwa watoto wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba kwanza niwahakikishie kwamba wamezaliwa katika nchi pekee hapa duniani na watakuja kuliona hilo baadaye, ingawa kwa sasa wanaweza kafikiri labda kuna changamoto kadhaa zinawakabili, kwa hiyo wanafikiri inawezekana kuna nchi bora zaidi kuliko hii, lakini mimi nimezunguka katika nchi kadhaa na niwahakikishie kwamba hii ni moja kati ya nchi bora sana kuwahi kutokea katika dunia, na hata kuzaliwa Tanzania inawezekana ni moja ya bahati ambazo sisi wa Tanzania tunazo. Kwa hiyo watoto wawe na kujiamini, wasome kwa bidii, wazingatie maadili, wasikilize maelekezo ya walimu, maelekezo ya wazazi, maelekezo ya jamii pamoja na majirani, ili waweze kufikia malengo yao, huku wakitia mkazo zaidi kwenye masomo na kuwa na tabia njema kwa maana ya kuheshimu watu, kuzingatia muda, kujali masomo, kwenda kanisani na kushiriki katika masuala ya jamii pale ambapo masuala hayo yanawahusu wao kama watoto.
La mwisho linahusu vijana. Sasa hivi ukuaji wa teknolojia umesababisha vijana wengi kuishi maisha ambayo sio ya kwao, aidha kutokana na kile ambacho wanakiona kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na TikTok. Hii imekuwa na athari gani kwa taifa na pengine vijana wanapaswa wafanye nini?
Vijana, kitu ambacho mimi ninaweza nikawaambia kwamba ni kwamba hakuna mtu ambaye hatakiwi kuwajibika hapa duniani. Hakuna mtu ambaye anaweza kasema kwamba yeye hawajibiki. Kwa maana ya kwamba kila kitu ambacho kijana anakifanya ajue kwamba anawajibika kwa jamii yake, anawajibika kwake yeye mwenyewe, anawajibika kwa taifa lake, na anawajibika kwa kila mtu ambaye anafikiri anaweza akamhoji. Kwa hiyo kupitia hayo maneno niwaase vijana kwamba pamoja na kwamba dunia inakwenda kwa kasi katika masuala ya mitandao, lakini wajue kwamba huu ni utaratibu wa kawaida. Kila kizazi kinakumbwa na changamoto zake, na changamoto za kizazi hiki ni ukuaji wa kasi wa teknolojia. Kwa hiyo wao wanatakiwa wawe na uchaguzi, wachague vitu vinavyowaletea wao maslahi, kwa sababu wasipofanya hivyo watawajibika, kwa sababu vitu wanavyovifanya ambavyo ni kinyume cha maadili au mategemeo au matarajio ya familia zao, matarajio ya nchi na kadhalika. Wakifanya vitu ambavyo ni kinyume ya hivyo, manake ni kwamba watawajibika, kwa maana ya kwamba kuna vitu watakwama ama wakati huu au huko mbele ya safari. Kwa hiyo wasifikiri kwamba kama mambo yanaenda leo vizuri, nimefanya kitu fulani ambacho hakitakiwi, mbona anaendelea vizuri. Wajue kwamba ni swala la muda tu. Dunia ina kanuni zake kwamba ukifanya vitu ambavyo havikubaliki lazima utapata athari fulani. Kwa hiyo cha muhimu ni kufanya vitu ambavyo vinakubalika ili wapate manufaa yao binafsi, manufaa ya familia na manufaa yatakayotokea kwa nchi yetu.